Nataka nikumbushe Gen Z Badi. Unajua nilimuona na t-shirt ya warembo na Matiang'i, ndio maana nasema ako Jubilee. Na ako Jubilee ni ile tu atakubali kwa sababu pia anataka kumfurahisha Sifuna, lakini Sifuna atajua ni nani ambaye ako kwenye ligi yake.
Ah, ah, not in Jubilee. Eh, eh. Rashid, please. Please. I am partyless. I'm not leaderless.
Na atashtuka sana.
I am partyless.
Unajua mimi naongea.
Alionya, please, it's about Mimi sijakuprojectia vitu.
Si mimi naongea. Sitakupatia Rashid.
Tafadhali. Niingizie machama.
Mimi wakiongea mimi wasingilie.
Wewe, wewe, wewe.
Mimi nitapatia
No, don't project parties on me.
Sawa.
Ah, but umevalia, si umevalia ni warembo na Matiang'i?
Nimesema I am partyless.
And you are a voter in Nakuru, my friend.
Nilivalia warembo na Jubilee. Nilivalia warembo na Jubilee.
Matiang'i anatoka chama gani?
I am not, wewe, I am partyless. I am very partyless. Let me say it on national television. I am partyless. I am not leaderless.
Lakini aya.
I have a leader, but I don't have a party.
Who is the leader?
Alionya, do not project your things on me.
Who is your leader?
Who is a leader?
Who is my leader? At the moment, mimi ndio Sifuna.
Good. Sawa.
Kwa sababu amemruka Matiang'i.
Mimi sio chama ya Sifuna.
Na naomba Matiang'i uangalie wasichana ambao uko na wao, wengi wao tabia zao tu kama hizi. Kesho kutakuwa na unajua another vibe on
Nitakupa nafasi.
Please.
another vibe on TikTok. Bado hata kesho ni mimi nikikuwa freedom fighter utamuona atasema mimi sisi ndio Alionya. Nataka nikumbushe hawa watu ya kwamba Uhuru akiwa serikalini alijenga barabara 11,000, yani kilomita. Hizo barabara region yetu haikuona chochote. Kwa miaka 3 Rais Ruto, na ni nyinyi mume actually portray today, Rais Ruto amejenga barabara 25,000 kilometers. Mimi kama Alionya mali natoka, the interior part of this party, I am part and parcel of the 25,000 kilometers. When these people were in government, we didn't see anything, and in 10 years it was 11,000 kilometers. Na bado utatuambia tuseme one term, bado utatuambia tunataka tusikize Rigathi Gachagua, bado utatuambia. Na on that note, let me mention something for my sister, kwa sababu alimention, alafu tumpe chance a respond.
Alafu tumpe John. Arespond alafu tumpe na John.
Na hata si kumentionia ama I just want to advise you. The Odinga family is still alive. As a young Gen Z in ODM, I am begging you, because I've seen you in an orange t-shirt. Look for Mama Ida Odinga, look for Winnie Odinga, look for Raila Jr. But before you meet them, look for Dr. Oburu Odinga and apologize for mocking Baba. And I'm saying it with a heavy heart, because you are never in Kisumu, because you said you saw some things on TikTok or whatever you do. You came to Siaya, our people came and saw you. And the same way you mocked Baba when we were in your region, when Baba could come and you still say, this is a spirit, this is an evil man that you cannot vote for. It's the same way we look at you, Gen Z Badi. It is the same way we look at you. But hatutaki kuishi kwenye society tukiangaliana vile. Na kuomba mimi kama Gen Z, mtafute Oburu Odinga, mtafute either Winnie Odinga, whoever. Just ask for forgiveness and visit Baba's grave.
Please.
Naam.
Wewe Charity, si tumekujua hapa town juzi kwa sababu ulikuwa unacheka baada ya baba kukufa. Si ilikuwa wewe ukicheka ati baba amenyuria? Kuna watu hii Kenya na hawa watatu ni a good representative of them. Hata William Ruto ingekuwa leo Mungu angekuja aseme huyu William Ruto ndiye ataonyesha Wakenya njia ya kwenda mbinguni, watu kama Charity hawatakubali. Mimi nataka niseme hivi, hata kama mnamdharau Rais William Ruto, hata mtoe rais ukando, nataka niwaambie kitu, muheshimu rais. Mumemdharau rais, mnamsikia hapa. Hata hili ni swala la maana sana kabla hata, kwa sababu ninaona ni vigumu sana umweleze mtu kuhusu vitu ambavyo serikali inafanya kama hawezi hata heshimu rais mwenyewe. Na nataka nimweleze hawa watatu. Huyu Rais William Ruto, especially huyo dada yangu Charity Gen Z Badi, huwa mara mingi huwa naona unamtusi pale rais, mnamuita Oburu mediocre, sijui mnasema ni leo nataka nimetamani kukupata lakini leo nimepatana na wewe sasa, na nataka nikueleze huyu Rais William Ruto ambaye mmemdharau, William Ruto amechaguliwa kama mbunge zaidi ya miaka 30. Kama mtu namzungumzia William Ruto kama binafsi. William Ruto ameweza kuwa naibu wa waziri. William Ruto ameweza kuwa waziri. Hata iwapo William Ruto ataenda kuwa one term hii Kenya, iwapo ataenda kuwa one term, William Ruto kati ya mamilioni ambao wameweza kuwa katika hii Kenya, yeye ndio kati ya watu watano wamekuwa rais hii Kenya. Wewe Charity, si tumekujua hapa town juzi kwa sababu ulikuwa unacheka baada ya baba kukufa. Si ilikuwa wewe ukicheka ati baba amenyuria? Wewe Gen Z Badi, ati unataka kutuambia nini? Nataka leo hii utuambie nini umefanya maishani ambayo inafanya unadharau William Ruto. Mbona unadharau Oburu Odinga? Ni nini ambayo umefanya maishani mwako ambayo inafanya unadharau William Ruto? Hii hapa ni kukosa kuheshima.
Mark, Nasemaje?
Acha tu niseme hivi.